Ni siku ya pili leo tangu operesheni Dumisha Amani, operesheni inayolenga kuwasaka wezi wa mifugo katika takriban maeneo 19 ambayo yametajwa kama maeneo yenye hatari kubwa kwa usalama wa wananchi wanaoishi Baringo. Hofu kuwa maafisa wa polisi waliotumwa kufanya hivyo watawahangaisha waliokuwemo na wasiokuwemo imewafanya baadhi ya watu kuhama makwao. Paul Lotudo, mwenyeji wa Marigat, ni mmoja wa wale ambao wanahofia kuwa hali huenda ikawa mbaya na ameamua kutoroka kabla ya hayo kumfika.
Kwa saa hii situation vile Chemolingot hakuna mtu, watu ni wachache sana.
Haya ni licha ya hakikisho kuwa operesheni hiyo inawalenga tu wahalifu.
We are not going to do an operation ile unasikia ati watu wamekanyagwa, wamefanywa. We are looking for criminals, the fellows carrying the bunduki, the fellows who are stealing animals, and we get them with animals stolen. We must recover those animals from them.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga akiishtumu serikali kwa kujivuta kuhusiana na swala hilo.
Serikali ina jukumu ya kulinda maisha na mali ya kila Mkenya, sio tu kungoja kurukaruka. Usalama iko imeharibika kule Baringo, nyinyi Uhuru na Ruto wanarukaruka na ndege wanatafuta kura.
Katika operesheni iliyofanywa miaka 3 iliyopita huko Kapedo, wenyeji walilalamikia kuhangaishwa na maafisa wa polisi na pengine hali hiyo imechangia hofu yao kuhusu operesheni hii. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.